Huwezi amini mi bro, mimi nilikuwa naamini mimi nitafanya kazi na Alikiba. Kwa sababu mimi nilikuwa na mawasiliano na Chidi kipindi hicho bado wako Kings Music.
Oh yeah?
Kwa hiyo nilikuwa naamini mimi nitaenda.
Mhm.
Na hata walipotoka mimi nikajua nitaenda Konde Music.
Mhm.
Kwa hiyo that was, yani mimi Jux hakuwepo hata kwenye plan zangu kwamba mimi nitafanya kazi African Boy.
Mhm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo the first day ambao mimi nakutana na Jux I was happy, lakini sasa siku ya kwanza nadhani unajua nilikuwa na uoga, namuona star, tuko studio.
Mm. Mm. Mhm.
He's not talking to me by the way.
Okay.
Yeah, so ana record tu, afu mimi sikuwa najua pia kurecord. Kwa hiyo Bobo ndo alikuwa ana record.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najibu yale maswali tu ni ndio na hapana. I was so excited for real.
Yeah. Lakini beat ilikuwa ni ya kwako, wewe ndio umeandaa.
Yeah, beat ilikuwa ya kwangu na nyimbo haijawahi kutoka, afu sema ilikuwa nyimbo kali sana.
Kitu gani sasa kilipelekea mpaka Jux akaanza kukuamini, kukupa ile trust na mkaanza kufanya kazi? Na this time unajua tukiongelea katika maproducer ambao Jux amekuwa akifanya nao kazi, yani Fox Medit ni mtu ambaye ndo kama official.
Yes. Yes.
Anaweza kafanya kazi na maproducer wengine, lakini wewe uko pale kama familia, kama mtu wake like official ambaye unapitia kazi zake za production.
Yes, yes.
Hiyo trust ilitengenezwa na nini?
Ilichukua muda sana Jux kutengeneza trust na mimi, I can say that. Mtu mkubwa ambaye amechangia mimi Jux kutengeneza trust ni Kamikaze say real.
Mhm.
Kwa sababu mimi nimeanza kwenda studio za African Boy, si record na Jux sana, na record na Kamikaze, alikuwa na album yake ambayo haijatoka.
Mhm. Yeah.
So what happened is nadhani Kamikaze alikuwa anaongea naye sana, anamwambia bwana dogo yuko poa, dogo ana discipline, dogo ana kipaji.
Mhm.
Kwa hiyo ameanza kuniamini nadhani kwenye nilivyoanza kurekodi naye nyimbo ya pili na ya tatu. Ndo akaanza kuona kwamba
Mhm. Ambayo ilikuwa ngoma gani hiyo?
Lighter ambayo ishatoka iko Audiomack, walipewa Audiomack.
Mhm. Mhm.
Nyimbo nyingine inaitwa Numbers haijawahi kutoka.
Mhm.
Yeah, hapo ndo nadhani ndo alipoanza kuniamini.
The Switch.